For the public consumption. Gentleman is here.
Ni siku mbili zimesalia, itakuwa ni Jumapili ya Februari 11 mwaka huu 2024. Usher Raymond anaenda kuiandika historia huko Las Vegas nchini Marekani kwa mara ya kwanza kutumbuiza kwenye tamasha kubwa ambalo hufanyika katika mchezo wa Super Bowl. Hii ni Super Bowl Halftime Show, na Usher Raymond tayari amekwisha kuthibitishwa kuwa atatumia dakika 15 na ameliweka wazi yeye mwenyewe, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea kuwa wasanii ambao wanatumbuiza kwenye tamasha hili hutumia dakika 12 mpaka dakika 13 pekee. Lakini kwenye seti yake Usher Raymond ameomba waandaji, yani Roc Nation pamoja na National Football League, wamuongezee dakika 2, so zitakuwa ni dakika 15. Na kuna hii taarifa nyingine ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari na kuwashtua watu baada ya mwanamichezo mwana masumbwe Floyd Mayweather kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuweka wazi kuwa ametumia kiasi cha fedha dola milioni 1.1 kwa ajili tu ya kununua tickets ambazo atahudhuria kwenye Super Bowl, yani kushuhudia Super Bowl, lakini pia performance ya Usher Raymond. Ni kiasi cha fedha ambacho ameweza kuspend ni kwa ajili yake yeye pamoja na timu yake. Yani hii ni special seat ambayo itaruhusu Floyd Mayweather pamoja na washikaji zake takriban 30. Alishare screenshot ya ticket ambayo ameinunua ambayo inamruhusu kuketi na watu 30 na kisha tukujitapa kwa kuandika kuwa Yesu mpenzi sana wa kupokea mwaliko, yani kwamba kwa kubwa jina lake basi angepatiwa mwaliko na kwenda bure, lakini ameona kwa sasa iwe tofauti kidogo kwa kuharamika kiasi hicho kikubwa sana cha fedha kwa ajili tu ya kuenjoy yeye pamoja na wanafamilia yake ama watu ambao angependa kujumuika nao kwenye sehemu husika, na kudai kwamba kiasi hicho cha fedha ambacho amekitumia dola milioni 1.1 atahusu yeye pamoja na watu wengine 30, na kuwa amebarikiwa kununua tickets hizo kwenye tamasha la Super Bowl ambalo litafanyika kwa mara ya kwanza huko Las Vegas. Hiki sio kitu cha kushangaza sana kwa maisha ambayo anaishi Floyd Mayweather kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo amekuwa nao upande wa masumbwi, lakini luxury lifestyle ambalo amekuwa akituonesha kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na hiki ni kitu kingine ambacho kimeweza kuchukua nafasi licha kuwa wengi wameweza kushangazwa na gharama ambayo ameweza kuingia, kwani kwa pesa za Kitanzania dola milioni 1.1 ni sawa na bilioni 2.7. Hiki ndicho kiasi cha fedha ambacho huyu jamaa anaenda kutumia dakika kadhaa tu yeye pamoja na washikaji zake kuenjoy Super Bowl. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.